You are welcome, my friends. So we are going to start English versus Swahili. So tuwe pamoja. Let us start. Tunafanya nini leo? What are we doing today? Tunasoma somo gani sasa? What subject are we studying now? Nina swali. I have a question. Guys, tafadhali kabla tujaendelea, hakikisha umesubscribe ili tutakapotoa somo lingine uwe wa kwanza kuiona na kuipata. Please. Nina swali, I have a question. Tafadhali rudia tena. Please repeat it again. Ninaelewa, I understand. Sijaelewa, I have not understood. Tafadhali naomba usubscribe kama hautajali, ili tutakapotoa somo lingine uwe wa kwanza kupata ama kuiona. Lakini pia unaweza ukashare ukaitunza hii pindi ukiwa uko free, unaweza ukapitia muda wote. Nisaidie tafadhali, help me please. Sijui jibu, I don't know the answer. Ningependa msaada wa ziada. I would like some extra help. Je, unaweza kunieleza? Unaweza kunieleza? Can you explain this furthermore? Okay guys, don't forget to subscribe. Okay, ili tutakapotoa somo lingine uwe wa kwanza kuiona ili upate kujifunza lugha. Please. Pencil. Pencil means pencil. Pencil in Swahili and also pencil in English. Kalamu ya wino, pen, daftari, notebook, kitabu, book, kazi ya nyumbani, homework, mtihani, exam. Projects in Swahili is mradi. Okay, thank you very much.